Na mtazamaji, kwa mara ya kwanza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kujitokeza na kutofautiana vikali na Rais William Ruto kuhusiana na vita ambavyo vinaendelea baina ya Palestine na taifa la Israel. Kulingana na kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ambaye aliweza kuzungumza, ameweka wazi kwamba yeye anasimama na taifa la Palestine na anasema kwamba Israel wanafanya makosa makubwa ya kuweza kuwashambulia watoto na wanawake katika taifa la Palestine ambao hawana hatia. Ikumbuke kwamba Rais William Ruto kwa upande wake aliweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye anasimama na taifa la Israel akisema kwamba Palestine ndio wako na makosa. Lakini kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye anasimama na taifa la Palestine, ambapo sasa viongozi hao wawili wanaonekana kutofautiana pakubwa, wakati ambapo Rais William Ruto anasimama na Israel, ambapo wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda Ruto anasimama na taifa la Israel kwa sababu misingi ya kidini, wakati ambapo Raila Amolo Odinga anasimama na Palestine ili kuweza kupiga support dini ya Kiislamu. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba baina ya Israel na Palestine ni taifa lipi ambalo liko na makosa, ama unafikiria kwamba Raila Amolo Odinga anasema ukweli, ama unafikiria ni upande wake Rais William Ruto ambaye anasema ukweli wa mambo?